Mabinti wengi hasa wanapotaka kuingia katika ndoa huwa wanakuwa na matazamio ambayo kiuhalisia kwenye ndoa huwa hayapo. Ukiangalia kwenye Biblia kwa mfano, tukimwangalia mtu mmoja anaitwa Esther. Esther ni mtu ambaye kila mtu anatamani kuwa kama Esther. Lakini Esther maisha yake ya ndoa nina uhakika hayakuwa mazuri sana, kwa sababu kuna kipindi ambacho Mordekai alienda kumwambia Esther kwamba na Haman ameandika waraka kwa ajili ya kuangamiza Wayahudi wote, na tunakuomba wewe uwatetee. Angalia Esther akaenda kwenye chumba cha mfalme akamwambia, kwanza tufunge siku tatu tukiomba, afu baadaye niende kwenye chumba cha mfalme. Just imagine Esther ambaye watu wengi tunatamani kuwa kama yeye, hivi ana mume wake, kulikuwa kuna mahusiano gani yaliyokuwa yakiendelea yaliyo mema, ambapo eti anasema mpaka niende niingie kwa mfalme, kwenye chumba cha mfalme? Ina maana hata Esther mwenyewe mkewe alikatazwa kuingia kwenye chumba cha mfalme. Kwa maximum hiyo inatuhakikishia ndoa ya Esther haikuwa nzuri sana, lakini alifanya kwa ajili ya kutimiza makusudi ya Mungu. Kuna majira ndoa inakulazimu tu uvumilie na hayo matatizo unayoishi nayo hivyo hivyo.